Boniface, mitaa anayoishi yeye ni mitaa hatari inayojulikana kama Bonde Chafu. Katika pitapita zake za Mangweni akakutana na Sule.
Hayo maisha huko Ulaya ni magumu sana.
Sule ni rafiki ya Boniface waliosoma pamoja naye, lakini Sule alipata mzungu akaenda Ulaya. Sasa amekuja ana mapesa fogo,
Ni mjinga nawe yule. Mimi nampatia kila kitu afu anani play na hemali.
Alikuwa basi anitumia message kwa WhatsApp akiniambia wewe sasa umekuwa mwalimu alafu wewe ni mlevi.
na kinywaji anachotumia yeye ni pombe aina ya mnazi.
Basi mimi nilipata shida kweli kutafuta ile visa yani ule wakati, alafu nilikuwa nimeiweka siri.
Ya kwenda ungerogwa.
Ningerogwa hu.
Ungesema tu.
Mimi nakwambia mambo yako ya kazi ni ufanye siri huko kwa wana wengine.
Ungekuwa usharogwa. Ungekuwa usharogwa. Kabisa kabisa kabisa. Mimi sasa ni mwalimu, nilikuwa niwe deputy, wakaniroga, sasa ni senior teacher.
Do, ilikuwa bonge la zari kwa Mr. Boniface, kwa sababu alikuwa tarajia apige kopo peke yake afu atimuke, lakini alipewa chupa baada ya chupa, chupa baada ya chupa, chupa baada ya chupa, hadi akaanza kulewa.
Kuna mwalimu mwanafunzi atakosa hapo?
Hakuna.
Viti mikiki.
Ghafla akatokea dokta.
Mafala kweli. Unaenda majuu leti chochote mshamba. Angalia kuna
Wewe vipi wewe?
wewe vipi wewe? Sasa ni nini? Heshima mbona huyu?
Dokta alivuruga amani ya kikao cha Mr. Boniface na rafiki yake Sule.
Wewe mama, muondoe huyu bwana.
Mwambie atulie huyu.
Anaendelea